Mtazamaji, chama cha washauri nasaha na wanasaikolojia nchini KCPA kimejiunga na viongozi wa kidini na mashirika mbalimbali katika wito wa kudhibiti taasisi za kidini nchini. Hii ni kufuatia kisa cha Shakahola, kaunti ya Kilifi, ambapo kuna kuenezwa kwa itikadi kali na mafunzo potovu ya kidini kumesababisha vifo vya zaidi ya watu 100 na idadi ya watu wasiojulikana kuathiriwa. Chama hicho kimekashifu mafunzo hayo potovu yanayodaiwa kutekelezwa na mchungaji Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International. Alice Diana yuatuarifu zaidi.
Mjadala kuhusu kudhibitiwa kwa shughuli za makanisa humu nchini baada ya vifo kuripotiwa Shakahola, kaunti ya Kilifi, kutokana na mafunzo potovu ya mchungaji Paul Mackenzie unaendelea kuvutia hisia kali.
To involve you.
Paul Mackenzie anadaiwa kuwahimiza wafuasi wa kanisa lake la Good News International kujinyima chakula na maji hadi wafe ili waweze kwenda mbinguni, kitendo ambacho kimesababisha zaidi ya vifo 100.
Ladies and gentlemen,
Chama cha washauri nasaha na wanasaikolojia nchini KCPA ndicho cha hivi punde kukashifu mauaji ya Shakahola na kutaka shughuli za makanisa humu nchini zidhibitiwe.
We represent as a team the fraternity of counselors and psychologists in condemning the atrocities on the people of Kenya in the Coast region in the strongest terms possible. Equally, the churches and faith ministries should be regulated to guarantee protection and care to gullible citizenry and arrest future occurrences of faith-based massacres.
Chama cha KCPA kimetoa wito wa mbinu mbalimbali za kukabiliana na mkasa wa Shakahola, kikisema msaada mwingi wa kisaikolojia unapaswa kutolewa sio tu kwa wanafamilia wa waathiriwa waliouawa, lakini pia kwa wale walionusurika na wale ambao wanatekeleza shughuli za kuwaokoa waliosalia mafichoni ambao wana hatari ya kupata matatizo ya kiakili.
There is a critical need for the survivors to be put under the care of mental health experts and particularly counselors and psychologists and psychiatrists for a period of time where the survivors and their families would benefit from the services of counselors to prevent and even mediate on possibilities of developing mental illnesses such as post-traumatic stress disorders, that is PTSD, and depression, anxiety disorders, and other mental illnesses.
Wanachama hao pia wametoa wito kwa serikali na washikadau mbalimbali kushirikiana nao katika kukabiliana na majanga humu nchini.
It is important for counselors to be facilitated to be able to articulate that which they are professionals in. So we are well organized as a KCPA. We are spread across the country, and we are well able to respond to each and every psychological issue and disasters that occur in our respective places in our country.
Kufikia sasa, juhudi za kuendelea kufukua maiti zaidi na kuwaokoa wafuasi zaidi wa kanisa la Mackenzie msituni Shakahola bado zinaendelea, huku eneo hilo likizibwa na kutangazwa eneo la tukio la uhalifu. Alice Diana, Dira ya Hope TV.